Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad an-nabii sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna baadhi ya ambao kwamba wanaoona kuna mushkila ndani ya maulidi yanayosomwa, wakasema ndani ya maulidi kuna baadhi ya vitu ambavyo ni shirki na watu wanasoma na hawajui wanasoma nini na wanaitikia. Je, ni kweli kwamba ndani ya maulidi watu wanasoma vitu ambavyo kwamba ni shirki? Kwanza, maulidi kwa ufupi kabisa ni kikao cha kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kikao kama hiki huwa watu wakikaa, kunasomwa vitabu mbalimbali ambavyo kwamba vimeandikwa kuhusu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zaidi vinasoma vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa kuhusu kueleza maajabu na mambo yaliyotokea katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna vitabu vingi vinavyosomwa. Katika vitabu vinavyosomwa ni kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa Sheikh Jaafar bin Hassan Al-Barzanji. Kitabu kama hiki ndiye aliyezungumza, amezungumza kwamba ndani yake kina makosa. Kwanza, huyu alikiandika ni nani? Alikiandika ni mwanachuoni mkubwa, msomi, hafidh, al-Hafidh, al-Imam, al-Alim, al-Allama, al-Sayyid Jaafar bin Hassan bin Abdul Karim bin Rasul al-Barzanji. Huyu kizazi chake kinaishia mpaka kwa Sayyidina Musa al-Kadhim bin Jaafar as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa katika karne ya 12 ya Kiislamu, yani alizaliwa mwaka 1128 na kufariki katika mwaka 1187 na 77 afwan. Huyu alikuwa ni katika mashekhe wakubwa. Itoshe kwamba alikuwa ni imamu na khatibu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mji mtukufu kama ule wenye wanazuoni wakubwa, aachiwe yeye kwamba ndiye imamu na khatibu, na alikuwa na darasa zake watu wakisoma kwake. Alikuwa ndiye mufti Shafiia, haisihi fatwa kutolewa isipokuwa ikitolewa na yeye katika madhhabi ya Imam Shafi, na akijua na madhehebu mengine. Amehifadhi Qur'ani na anaisoma Qur'ani kwa qiraat mbalimbali, haisomi kwa qiraa kimoja, kuonyesha namna ya elimu yake na alivyokuwa na fani nyingi za elimu. Alikuwa na wanafunzi wengi na ametunga vitabu vingi, na mara nyingi kusoma kitabu ndio utamjua mtu uzito wake wa kielimu. Katika vitabu vyake ni Mukhtasar Ad-Da'i al-Wahhaj, Al-Ghusn al-Wardi, Ithafu al-Baraya, Idha'atu ad-Darari, Ar-Rawd al-Mi'tar, Al-Burq al-Ajil, Al-Jana ad-Dani, Iltiqatu az-Zuhr. Vitabu hivi ambavyo kwamba tumevitaja takriban 9 na cha 10 ambacho kwamba ndio maarufu zaidi kikiitwa Iqdul Jawhar fi Maulid an-Nabii al-Azhar, hiki ambacho kwamba tukiita Maulidi ya Barzanji, ni kitabu kilikuwa maarufu sana na kinasomwa katika vikao vya kusherehekea mazazi ya Mtume ulimwengu mzima. Nenda Amerika, nenda Uingereza, nenda Canada, nenda Saudia, nenda Misri, njoo Afrika Mashariki, nenda Malaysia, nenda Indonesia, ulimwengu mzima kinasomwa. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba kinasomwa dunia nzima kuhusu mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinaitwa Iqdul Jawhar, maarufu kimekuwa ni Maulidul Barzanji. Kitabu kama hiki wanazuoni wamekitilia umuhimu wakakisherehesha, kueleza baadhi ya mambo ambayo kwamba wanafunzi watakuja kuona kwamba kuna mushkila, kumbe hakuna mushkila. Kwa hivyo kaandikwa sharhi nyingi ambazo kwamba zilieleza maana ya maulidi kama haya na maana ya maneno yaliyoko ndani yake. Katika sharhi ambazo zimeandikwa ni Al-Kawkabul Anwar cha Sheikh Jaafar bin Ismail Al-Barzanji, Al-Qawl Al-Munji cha Sheikh Muhammad Alish, na Madarij As-Su'ud cha Sheikh Muhammad Nawawi Jawi, na Talhin As-Sanji cha Sheikh Abdurrahim As-Suyuti. Hivi ni vitabu mtu lao akipata ishkali, hasa ukiwa ni mwanafunzi, ukimbilie katika vitabu kama hivi uangalie shurah wamesema nini kabla ya kukimbilia kukosoa ama kupinga. Na pia wakati unasoma kitabu kama hiki cha Sayyidina Jaafar al-Barzanji ujue ni unasoma kitabu cha nani, Al-Hafidh, hafidh wa Qur'an na hafidh wa hadith. Na Al-Hafidh mtu akiitwa yamaanisha amehifadhi kwa uchache hadithi 100,000 kwa isnadi zake. Kwa hivyo Sheikh Jaafar al-Barzanji amehifadhi takriban hadithi 100,000 au zaidi pamoja na isnadi yake, yani imepokewa kwa nani, imepokewa kwa nani, imepokewa kwa nani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hadithi yenyewe 100,000, yani 100,100. Wewe kabla ya kukosoa ama kunini, jipime kwanza, mimi nimehifadhi ngapi na mimi namkosoa nani huyu ambaye kwamba amehifadhi ngapi. Kabla hatujaingia kuangalia je, kunao shirki ndani ya maulidi yake ama hakuna, kuna tambihi mbili muhimu. Kwanza, tufanye bidii katika kujiweka mbali kutuhumu Waislamu kwamba ni washirikina, kwamba Waislamu ni makafiri. Ni vitu vinyume tofauti. Anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah si mushrik, anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah si kafir. Na hii ni hadithi ya Mtume asema, anayeswali kibla chetu, anayekula kichinjo chetu, basi huyo ni Muislamu ambaye kwamba ni haramu damu yake na cheo chake. Kwa hivyo ni makosa sana kumuita Muislamu mwenzako mushrik, na tena bila ya kujali, bali huyo aliyeeleza maneno kama haya amefikia daraja mbaya zaidi ya kusema makafiri ni bora kuliko Muislamu ambaye kwamba anayesoma maulidi ya Barzanji. Hii ni mbaya zaidi, na tumuomba asiendelee huko, kwa sababu Mtume amesema man qala li akhihi ya kafir, anayemwambia mwenzake wewe ni kafiri, basi lazima itampata mmoja wao. Ikiwa si kweli si kafiri, itamrudia yeye mwenyewe aliyesema. Kwa hivyo tuwe mbali sana na kutuhumu Waislamu kwamba ni makafiri. Na hii alama imeelezwa na sahaba Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab alipokuwa akieleza watu wabaya wale Khawarij. Nasema Khawarij katika alama zao ni kwamba huenda katika aya zinazoelezea mushirikina wakazichukua wakawabandika Waislamu ili waweze kuwatukana na kuwakufurisha. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma asema katika sifa za Khawarij watachukua aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawakemea washirikina, Mwenyezi Mungu anawatukana makafiri, watazichukua wawabandike Waislamu ili wawatukane na wakufurishe. Kwa hivyo hii si sifa nzuri. Ni kama mtu akiwa ni Muislamu lakini anatawasal. Kutawasal ni kumuomba Mwenyezi Mungu peke yake na humshirikishi, lakini wamuomba, waombea, ya Rabbi, kwa ajili ya mapenzi yako kwa mja wako fulani, nijibu hii dua yangu. Atakuja mtu kumwambia Muislamu anayeomba dua namna hii kwamba wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu, ambapo yeye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Kisha atachukua aya inayoelezea kuhusu shirki, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Aya kama hii inaeleza wanaoabudu sanamu, huyu haabudu sanamu. Ataichukua aya kama hii atambandika Muislamu na atamuita mushrik, tena atamwambia ni Qur'ani imekuita wewe mushrik. La, si Qur'ani imemuita wewe mushrik, ni wewe umembandika aya ya mushrikina Muislamu mwenzako. Na hii ni alama mbaya ya Khawarij. Tambihi ya kwanza. Tambihi ya pili, mwanafunzi ambaye kwamba ana akili, na ndio mashehe zetu wanavyotuambia, akiona kitu hakuelewa anamfuata mwalimu. Mwalimu, hapa mimi nimesoma lakini naona kama kuna shirki, kama kuna kufri, kama kuna bid'a, je, ni kweli ni ndivyo nilivyofahamu au nimefahamu makosa? Na mwalimu mwenye insaf na mwenye ikhlas atamuelezea yeye mwenyewe, kama hajui pia atamwambia, bwana, kulingana na mimi nilivyosomeshwa ama kulingana na madhehebu yetu vitu kama hivi sielewi, nenda kwa shekhe fulani ama nenda kwa walimu wa madhehebu fulani, hizi ndio wanazielewa, watakueleza. Hapo wewe ndio utakuwa ni mwanafunzi mwerevu. Ama mwanafunzi umeanza kusoma, unajua moja mbili, mbio umekimbia kwenye mimbar kukufurisha Waislamu, hiyo haitokufikisha pahali, kwa sababu elimu ni bahari, ulichokijua ni kichache sana kikilinganishwa na ambacho kwamba hukijui. Hii najihusia mimi na nahusia wanafunzi wenzangu na huyu mwanafunzi ambaye kwamba amekemea wenzake wanaosoma shirki kwa kudai kwamba wanasoma shirki katika Barzanji. Pamoja na mbali na kumnasihi, pia nampa pongezi ya kutupatia daraja kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika daraja kama hiyo. Mushkila wa kwanza ambao kwamba ameona kwamba kuna makosa ni pale tunaposema assalamu alayka ya jali alkurubi ama assalamu alayka ya jali alkurubi. Kwanza hii haiko katika Barzanji. Ndio pale tukasema wanafunzi kuweni makini, msikimbilie kukosoa. Hii iko katika Maulidu Sharafil Anam. Katika Maulidu Sharafil Anam amesema assalamu alayka ya jali alkurubi. Akasema madamu tutasema amani juu yako ewe Mtume mwenye kuondoa makero, basi tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mwenye kuondosha makero ni Mwenyezi Mungu, si mtume. Je, ni kweli? Kabla sijaelezea maelezo marefu, wewe unapo mwenzako anapokuja Akakupatia pesa fulani, kwambia nilikuwa na dhiki lakini sasa umeniondoshea, asante sana. Ushakuwa mushrik kwa kuwa umemwambia amekuondoshea dhiki. Mwenye kuondosha dhiki Mwenyezi Mungu? La, hutakuwa mushrik kwa sababu itikadi yako wewe wajua mwenye kuondosha dhiki ni nani? Mwenyezi Mungu. Lakini yule aliyekuja akakupatia pesa ni sababu ya wewe kuondokewa na dhiki. Kwa hivyo tunaposema mtume ni mwenye kuondosha makero, hatusemi kwamba mtume ni Mungu. La hasha wakalla. Muhammadun Rasulullahi abduhu wa nabiyuhu. Sisi tunasema ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini yeye ni sababu ya watu kuondokewa na makero. Tumepata wapi hili? Katika hadithi ambayo kwamba iko katika Bukhari na Muslim. Hadithi kama hii imetaja makero ambayo kwamba watu watayapata siku ya Kiyama. Wataenda kwa Nabii Adam. Nabii Adam, tuombe kwa Mwenyezi Mungu haya makero yaondoke. Nabii Adam atasema mimi nina kadha wa kadha kadha, siwezi kumwomba Mwenyezi Mungu. Wataenda kwa Nabii Nuh, kadhalika atatoa udhuru wake. Wataenda kwa Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, mpaka mwisho Nabii Isa atawaambia nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukienda kwa Mtume Muhammad atasema ana laha, mimi ndio mwenyewe. Na katika hii hadithi kumetajwa neno karbi haswa, fayablughu nnasa min alkarbi walhammi ma la yutiqunahu, watu itawafikia karb, kero, walhamu na hamu, kiasi cha kwamba hawawezi. Kisha atakayeondosha alkarb na hii alhamu ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ana laha, mimi ndo mwenye kuondosha. Kwa hivyo kabla sisi hatujamuita Mtume Jalil Kurubi, yeye mwenyewe amejiita. Tukimuita hakuna makosa, na hadithi kwa katika Bukhari na Muslim, vitabu ambavyo kwamba ni sahihi zaidi. Ndio pale tukasema assalamu alayka ya jalil kurubi. Katika mushkila nyingine asema katika Barzanji ni kwamba kuna maneno tunasema walaulahu, na lau si yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana al-Khalil wa Adamu wa Isa wa Musa wa Isa bal wa mulku Suleimani. Kusoma pia kusoma vizuri, kwa hivyo mwanzo isomwe vizuri. Walaulahu ma kana al-Khalil wa Adamu wa Musa wa Isa bal wa mulku Suleimani. Hizi ni abiati za Kiarabu, ikipungua neno moja inaharibika mizani. Na hii haiko katika Barzanji hii tunaisoma sisi kawaida. Hii iko katika nazmi ya Barzanji, yani maana ya Barzanji kisha imetungiwa mashairi. Je, sisi tunaposema lau si mtume asingekuwepo Adam wala asingekuwepo Ibrahim wala asingekuwepo Musa wala asingekuwepo Isa wala asingekuwepo ufalme wa Suleiman. Je, kusema hivi ni shirki? Na maana kama hii inafanana na beiti nyingine ambayo pia yeye ameitaja akidhania ni Barzanji, ili hali ni Burda, Burdatul Madih cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Said al-Busiri aliposema wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Maana ya hizi beiti mbili zinafanana kwamba lau si Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeumbwa Adam na wasingeumbwa yoyote, lau si Mtume sallallahu alaihi wasallam usingeumbwa ulimwengu. Je, maneno haya ni shirki au maneno haya ni sawa? Sisi tunasema maneno haya aliyeyatunga hajayatoa katika akili yake, ameyatoa katika hadithi. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, iliyoko katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim, na al-Imam al-Hakim amesema hadha hadithun sahihu al-isnad, hii ni hadithi sahihi, isnadi yake iko sawa. Asema lamma iqtarafa Adamu al-khati'a, Adam alipofanya lile kosa lake alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi, bihaqi Muhammad, kwa haki ya Mtume Muhammad nisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, umemjuaje huyu Muhammad na bado sijamuumba? Nabii Allah Adam akamwambia, uliponiumba na ukanipuliza roho yangu, niliangalia katika nguzo za arshi nikaona umeandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajiambia hautoambatisha jina lako na jina la mwingine isipokuwa ambaye kwamba ni wampenda zaidi wewe. Yani lile jina uloliweka pamoja na jina lako ni kiumbe ambacho kwamba umpenda zaidi. Kwa hivyo huyu mimi ndo nitatawasal kupitia kwake ili unisamehe. Mwenyezi Mungu akamwambia naam, na kwa madamu umetawasal kwa Muhammad basi nimekusamehe. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka, Rawahu al-Hakim. Lau si Muhammad basi nisingekuumba. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema ameziumba zote kwa ajili ya nani? Yenu nyinyi wanadamu. Sasa ulimwengu umeumba kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu kutokamana na Adam. Adam asingeumbwa kama si Mtume Muhammad. Je, ulimwengu ungepatikana kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo madamu Adam asingeumbwa kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisema laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami haina matatizo, ni hadithi, na hadithi ishasahihishwa na Imamu Hakim. Usikimbilie ukatafuta mtu wa jana ama miaka 10 iliyopita kaidhoofisha, hamfikii daraja ya Imamu al-Hakim. Amesahihisha na amesema aswa hadha hadithu sahihu al-isnad. Akanukuu tena hii tulionukuu ya wa Musa wa Isa bali wa Mulku Suleiman katika ukurasa 141 katika kitabu ambacho kwamba ni Majmuu Maulidi Sharaf al-Anam. Akanukuu tena katika hii nazma ya Barzanji ukurasa 121 akisema Mtume sisi tunamsifu tukimwambia anta lirusuli khitamu anta lilmaula shakuru abduka almiskinu yarju fadlaka aljammu alghafiru au fadlaka aljamma alghafiru fika qad ahsantu dhanni ya bashiru ya nadhiru faaghithni wa ajirni ya mujiru min as-sa'iri. Kwamba sisi tumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ama tumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukinge kutokamana na moto. Akasema hii ni shirki, kwa kuwa mwenye kukinga kutokamana na moto ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ile tanbihi ya kwanza inatosheleza kwamba tusikimbilie kutuhumu Waislamu kwamba wanafanya shirki, kwa sababu wanajua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo aliompa ruhusa Mtume Muhammad kukinga watu kutokamana na moto. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayempenda Mtume Muhammad na akimuomba humkubalia. Kwa hivyo tunapomwambia Mtume atuombee, kwa sababu tunajua anapendwa na Mwenyezi Mungu na amepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Ile ile hadithi ya shafaa tuliyoitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam atashufai, ana shafaat aina nyingi. Angalia katika majmua ya Imam Nawawi, atashufaia watu ambao kwamba tayari wameingia motoni, atawatoa. Atashufaia watu ambao kwamba wanastahiki kwenda motoni, atamwomba Mwenyezi Mungu hawatoingia motoni. Sasa je, hapo Mtume amekinga watu kutokana na moto ama hajawakinga? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuleta Uislamu na kwa kutoa watu katika shirki na katika ujinga amewakinga kutokana na moto. Makafiri Mwenyezi Mungu awaongoze ambao kwamba wamejaliwa kuongoka, wataenda motoni milele. Lakini mimi na wewe tulioafikiwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hatuendi motoni milele. Je, alikuwa ni sababu ya sisi kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni nani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo ametukinga kutokana na moto. Tukisema mtume ni mwenye kukinga kutokana na moto, hapo hakuna shirki yoyote. Na Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kukinga, amewapa ruhusa hawa wengine ambao kwamba atakinga watu kutokana na moto. Mwisho kabisa akanukuu kasida ambayo kwamba haiko katika Barzanji, ni kasida tu inaimba kawaida ya ala Ba'alwi shafaa. Na maskini amesoma kidogo makosa, lakini mara nyingine inshallah atahakikisha. Amesema wallaba washifa, la si hivyo, ni ya ala Ba'alwi shafaa kulla kurba tanjali wabikum ya ahla alwilaya kulla haja tanqadhi. Wallaba washifa sijui tafsiri yake. Ya ala Ba'alwi shafaa, yani tuwaambia enyi watoto wa Alwi tunaomba mtushufaie. Wabikum ya ala Ba'alwi shafaa kulla kurba tanjali, kwa kupitia nyinyi kila makero yanaondoka. Wabikum ya ahla alwilaya, na kwa kupitia nyinyi enyi wenye uwali, enyi wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu, kila haja tanqadhi, kila haja ukidhiwa. Kuna mushkila gani? Watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, je, si sababu ya sisi kupata mazuri? Al-Ba'alwi tunawajua ni kizazi cha Sayyidina Ali bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa bin Muhammad al-Naqib bin Ali al-Uraidi bin Ja'far al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib wa ibn Fatima binti Rasulillah. Ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio waliofanya kazi kubwa kuingiza watu katika Uislamu. Leo Indonesia watu Waislamu idadi kubwa zaidi duniani ni Indonesia. Sababu ya kuingia katika Uislamu na kupata mfumo mzuri wa Uislamu ni hawa Al-Ba'alwi. Leo Afrika Mashariki elimu imeletwa na Al-Habib Saleh, imetangazwa.
Na Al-Habib Saleh ni katika Ahl Baalawi, na ulimwengu mzima wamefanya kazi. India, nenda kasome tarikh, Malaysia, Brunei, Afrika Mashariki, na mpaka sasa wameendelea mpaka kina uzunguni na kwingineko. Hao Mwenyezi Mungu amewachagua akajalia ndio wenye kueneza elimu, wenye kueneza dini, ndio kuna mawalii wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kutawasal kupitia kwao kwamba Mwenyezi Mungu atuondoshe makero. Hiyo haina shida, hii ni mlango wa tawassul uko wazi, na kwa kupitia wao ndio nini Mwenyezi Mungu hukidhi haja. Kwa hivyo tutaraji mpaka hapo itakuwa inshallah yamefahamika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba wamefuata amri yake aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.